Watu wote siku ya Kiyama kwenye ule mkusanyiko mkuu, wanapotolewa makaburini kwenda uwanja wa mahshar, wanakusanywa kwenye yale matukio waliokufia. Vile ulivyomalizia maisha yako duniani na siku ya kufufuliwa ndo unaamka na hali yako ile. Mtume akatoa mifano miwili, mmoja mbaya, mmoja mzuri. Yuhsharu nnasu, watafufuliwa watu, ala ma matu alaihi, kwenye yale mambo waliokufia. Mwisho wao vile walivyohitimishia maisha ndo watafufuliwa vile. Akatoa mifano miwili, mmoja akasema mamata sakaranun, yoyote atakayekufa mlevi. Sakaranun maana yake ni mtu hapo alipo kesha kunywa, anao mwilini ulevi. Mmefahamiana? Mamata sakaranun, atakayekufa na ulevi, kanywa kinywaji chake, mauti yakamkuta akiwa kalewa, ule ulevi umo mwilini, anakufa nao. Huyu dakhala fi qabrihi sakaranu, wakimzika jamaa zake anaingizwa kaburini akiwa mlevi, ule ulevi anaenda nao kaburini. Mtu akifa hatoki kitu eti damu. Mmemwona mtu akachuruzika damu kama hakuchinjwa, kama kapata ajali itakayotoka kidogo, nyingine si inabakia ina ndani ya mwili. Kwa hiyo damu kesha kunywa, ulevi wake imechanganyika na damu, anaingia nayo. Akili keshaiharibu, ananishai. Pia imetokezea pale Unguja Fuji, jamaa wamekuja zao kustarehe na pesa zao wametumia walizonazo zimeisha na hawajaridhika. Mmoja akasema niachieni nende nyumbani nikachukue pesa na kuja. Akawaacha wenziwe kwenye viti virefu, kachukua pikipiki nduro kubwa lile baja anakuja Michenzani kuchukua pesa, arudi Fuji bububu pale waendelee kustarehe. Na kwa sababu wanataka awahi, kaenda mwendo mkubwa, njia ya Kajima siku zile mpya, Kinazini pale, Kinazini kuna kompindo kuendea darajani na kuendea huku kwa nani, pana michanga michanga. Sikaja akalala yule na pikipiki ikateleza, kuna mti mkubwa ule, yale majiti hayajang'olewa hapo mpaka leo. Kaingia kwenye jiti lile pa, na roho pale pale. Mlevi kaenda na ulevi wake, na huko kaenda kuchukua pesa, akaendelee na maasi yake, kafa. Sasa mamata sakaranu, na anayekufa na ulevi, dakhala fi qabrihi sakaranu, anaingia kaburini kwake akiwa mlevi. Wa yakhruju min qabrihi yauma alqiyamati sakaranu, atakuja kutoka kaburini kwake siku ya Kiyama, vile akifufuliwa tu anatoka na ulevi wake. Maana kufufuliwa sio kwamba inaumbwa miili mipya hivyo, mwili ule ule ulolala pale Allah ana restore vyote vilivyopotea kwa kuoza, anajua vimepotelea wapi. Kad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Sisi kule kuoza kwa kiumbe tunajua kinachofanyika, kile kinacholiwa na ardhi kutoka kwenye miili yao tunakifahamu kimeendea wapi, na hakipotei tu kiholela. Wa indana kitabun hafidh, kinachofanyika pale kinaandikwa kwa maandishi. Kwa hiyo anarejesha nyama zile zile, mifupa ile ile, mishipa ile ile, kila kitu. Halafu na roho iliyotolewa siku ya kufa inarejeshwa kwenye mwili ule ule, anaamka ndo yeye. Na maadamu alilala pale mlevi, akiunganishwa vitu vyake anaamka vile vile mlevi. Ndo kufufuliwa, sio wanaumbwa watu wapya, anafufuliwa aliyekufa. Wayalqa rabbahu sakaran, kwa maana hiyo anakwenda kukutana na Mola wake akiwa mlevi na ushahidi kamili. Hivi ndo alivyokufia, anafufuliwa hivyo hivyo. Huo ni mfano mbaya. Mfano mzuri akasema Mtume, wa mamata muhriman, mtu anayekufa kahirimia hija, kafa Maka kwenye ihram, hajamaliza ibada yake, yakhruju min qabrihi yauma alqiyamati mulabbia, mtu kama huyu siku ya Kiyama akitoka kaburini kwake tu analeta talbia ile, akiamka tu Anakumbuka hapa mie niko mahala patukufu, niko kwenye hija, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kwa sababu ndo alichokufia. Allahu akbar! Sasa wewe kufa na manyago yako uone kama umemkomoa mtu, umemkomoa ustazi au umemkomoa babako na mamako, unajikomoa mwenyewe. Ukiondoka mbele ya jamii yako unafanya vitu vya ajabu ajabu huko, aliyekuumba anakuona, hebu muone haya.